Sina shaka mmeshuhudia maendeleo na hatua mbalimbali za maendeleo ya muziki wa Bongo Flava ambao unazungumziwa sasa hivi.
Yeah.
Vijana wa kisasa wamekuwa hawajui sehemu ambayo tumetoka.
Ah, of course.
Lakini nyinyi ndio mnabeba taswira na mnaweza mkawaeleza tulikotoka na hadi hivi sasa muziki wa Bongo Flava ulikofikia na watu wanaofurahia katika majukwaa mbalimbali, si ndivyo?
Sure. Yeah. Sana wanafurahi zaidi ya sana.
Solid Ground Family.
Yeah.
Mlianzia wapi hadi mmefika hapa mlipo hivi sasa?
Sisi bwana tulianzia huku huku Mabibo. Si unajua hatuko mbali na studio yenu, ndio maskani yetu. Hapo Mwananchi kwa nyuma. Kipindi hicho mimi na Big hapa, Big tulikuwa tunajiita Nigga Close.
Nigga Cruise.
Sasa unajua kipindi hicho Nigga Close, unajua majina ya kizunguzungu maniga nini, tunaona kama ndo ujanja kwa mambo unaimba kipindi hicho. Alafu kuna mwenzetu mmoja aitwa Master V au Vincent Mkumbo na GZ ambao Frank Alex.
Alex, yeah.
Wao nao walikuwa wamejiunga wawili. Kwa hiyo katika harakati za kwenda Amana Vijana Center, kipindi hicho ndo unaenda kutangaza, yaani unaenda kuonyesha kipaji chako, kwa sababu ilikuwa hamna sehemu za kuonesha uwezo, kwa sababu kurekodi ilikuwa ni swala gumu sana mpaka kuingia studio. Kwa hiyo unaenda kuonesha uwezo wa Amana, hapo tukaja kukutana nao. Lakini rasmi tumeungana nao wale ya 99. Sisi tulianza huko kwenye 96, 67. Ile rasmi sasa Solid Ground Family tukaunganisha nguvu 4 96.
Na 96 hiyo ni kipindi ambacho pia ndio maana Bongo Flava inapozungumzia miaka 30 sasa hivi tunazungumzia 96.
Yani ilikuwa ni shule. Unajua muziki sisi tulikuwa tunafanya kabla tujaingia studio, tulikuwa tumeanza mashuleni. Mimi niko Makongo. Yani kiskuli mimi niko Bunge Primary School, huyu yuko pale Makuburi. Kwa hiyo tulianza long time 1996 mpaka 95 96 ndio tukaanza kugundua kwamba sisi tuna vipaji. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tukaja tukakutana na wenzetu wale Vincent Francis, Master V na GZ, ndio tukatengeneza ikawa hiyo Solid Ground Family. Ndio tukaingia kwenye zile talent show Amana Vijana Center, kulikuwa na FM Club pale Kinondoni, tukawa tunaenda kuonyesha vipaji.
Kwa tumetoka mbali kama muziki ni kipindi ambacho ni miaka ambayo ilikuwa imetawaliwa na muziki ambao unaungwa na makundi.
Yes, of course.
Ukitofautisha na hivi sasa.
Yeah, man.
Mliwezaje kuunda kundi kwa wakati huo?
Unajua kipindi hicho ndo kuna Adbusters, N2P, Nigga to Public, LWP, Gango Mob, makundi ndo ilikuwa.
Brother zetu walikuwepo wengi.
Na kwa sababu gani ilikuwa makundi? Kwa sababu ilikuwa huwezi kufanya peke yako. Kwa sababu kuingia studio ilikuwa ni hela ndogo tu, 15,000, 10,000. Ila kuipata sasa hiyo hela. Alafu studio hizo zilikuwa chache, Soundcraft, huko Bon Love labda na Master J, P Funk naye baadaye, umeona? Kwa hiyo zilikuwa sio kama sasa hivi studio mpaka kila mtu anazo mpaka chumbani. Kwa hiyo sasa kutiana moyo ilikuwa lazima ufanye kundi.
Ufanye kundi.
Lazima ufanye kundi.
Lazima ufanye kundi.
Na ndio msingi ambao ulikuwa unafanya baadhi ya watu kuweza kutengeneza makundi.
Ndio maana makundi yalikuwa mengi sana kwa kipindi kile.
Labda kuna watu wanaweza kuwa hawaelewi maana ya Solid Ground Family ni vitu gani walikuwa wanafanya. Kuna vijana wa 2000 wamezaliwa 2000 wanaweza kuwa hawafahamu muziki wa Solid Ground. Mnaweza mkatupa kidogo miongoni mwa nyimbo zenu bora ambazo mlizifanya ambazo mnazikumbuka bado?
Wimbo wetu wa kwanza sisi ilikuwa inaitwa Asumani akishalewa lewa anashindwa kujielewa lewa talila lila tila lila chicha limemkolea. Hiyo nyimbo ilikuwa mwaka 2000 kwenda 2001. Alafu kuna nyingine Baba Jeni alipopata mafao mafao tabia ikabadilika na sasa yamemkuta, anabaki anajuta. Kutoka hapo tukaja tena na ilikuwa nini kichaa eh?
Ikaja kichaa cha Jerry.
Kichaa kimempanda Jerry baada ya kuvuta mneli, wengi walizani karogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani. Baada hapo kabisa.
Hizo zote zilikuwa ni stories za ukweli
Baada hapo tukaja na mechi kali.
Tukaja na mechi kali.
Leo ndo leo wasena mwana bebe jiwe, hiwe siwe lazima kombe linyakuliwe, na hii ni mechi kali kati ya timu Kifu na timu ya Uhai. Kutoka hapo ndo tukaja na Bush Party sasa, yani ile
Bush Party ilikuwa ya mwisho kabisa.
Bush Party basi tuishie hapo kabla Bush Party tutaigusa kwa sababu imebeba taswira yenu, imebeba taswira ya mafanikio yenu pia kimuziki, sina shaka. Tumetoka mbali katika muziki wa Bongo Flava. Tumetoka katika kipindi ambacho ilikuwa ni lazima uuze CD au uuze kanda zile za cassette ili uweze kutoboa mjini.
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa ni rahisi au changamoto kiasi gani nyinyi kuweza kutumia ule mfumo kujiingizia kipato?
Ulikuwa ni mgumu kwa sababu kwa mfano ikitoka album unaweza kuambia umetengeneza kopi labda 5,000 10,000, muhindi wewe au sio bwana? Kipindi cha Wahindi ndio wanasambaza hivi. Sasa zile kopi unapewa zile kopi kama 20,000, unatakiwa ukazigonge muri alama yako kwamba hata ukizikuta uzikamate. Kwa kwanza kuna kazi ya kuzigonga muri kopi 20,000.
Ilikuwa sio mchezo.
Unazigonga muri. Unaweza unapeleka. Sasa Dukani unachukua faida shilingi 100, kwa sababu ilikuwa kama 200, 100 anachukua mwenye studio, 100 unachukua wewe. Sasa wewe mfikiria kanda unauza labda shilingi 1000, unapata faida shilingi 200, shilingi 200 kama 200. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kupata hela nyingi sana kwa kipindi kile.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi kabisa.
Haikuwa rahisi kuweza kufikia hatua.
Yeah.
Na kwa maana hiyo kipato sasa mkawa mnaingiza kwa namna gani?
Show. Yani show sana ndo
Show ndo zilikuwa, ukipata show ndo at least.
lakini hiyo show yenyewe tunapokuambia ndo mtu unalipwa shilingi 20,000.
Kwa kipindi kile lakini.
Kwa wakati huo.
Show msogeza
Inakusogeza kwa sababu unaona yani kwa sababu sisi unajua tulikuwa wadogo. Unajua sisi game tumeisongesha tukiwa wadogo.
kidogo.
Kwa muda mrefu.
Tukiwa wadogo. Kwa hiyo ile hiyo hela ukiipata au unaona da bana sio poa.
Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana unaiona kipindi hicho.
Unaona ni hela nyingi.
Yeah. Mtazamaji, kama ambavyo unaungana nasi hivi sasa, tuko kwenye mjadala ndani ya Habari Wikiendi, na kundi ambalo tuko nalo hapa studioni ni kundi la muziki mkongwe kabisa kwa hapa Tanzania kwa Bongo Flava, Solid Ground Family. Na miongoni mwa wana kikundi hichi ni Hamagai ambaye tuko naye hapa, ni huyu hapa Hamagai. Lakini pia tuko na Big Black.
Yeah.
Tuko naye hapa, tumeungana naye hapa, ni miongoni mwa wanakikundi cha Solid Ground ambao wamedumu kwenye muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na tumeona kuna haja ya kuzungumza naye hapa wakati ambapo muziki wa Bongo Flava unatimiza miaka 30 na bado tunasonga mbele. Sasa tukichora kwenye muziki wa kundi kama ile ambalo mmekuwa nalo kwa muda mrefu, kila mmoja anakuwa na wajibu wake, kila mmoja anakuwa na jukumu lake, sina shaka, au wote mnakuwa na uwezo sawa, kwa maana kuandika, kutengeneza mashairi hadi kufikia hatua sasa mnatengeneza ule muunganiko mmoja, mnatengeneza kibao kikali kama ambavyo mmekuwa mkitengeneza.
Swali zuri. Sisi kwa sababu the way tulivyokuwa tumekutana, kila mtu ana uwezo wa kuandika. Isipokuwa tu sisi tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Tunachukua mada tunaweka mezani. Bwana, sasa hivi tunatakiwa tuzungumze kitu fulani. Kama tunazungumza mambo ya pombe au tunazungumza mambo ya kuhusu mada kuhusu magonjwa au nini, kila mtu anaenda anaandika anavyoweza yeye. Halafu tunakuja tunakaa mezani tunaweka sawa. Maana hii vesi mstari huu wewe utaanza vesi ya kwanza, huyu ataanza ya pili, huyu ataanza ya tatu, huyu atamaliza ya nne. Tuna umoja huo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kwamba huyu ndio fundi kuliko mwingine, no. Tulikuwa tunapeana majukumu. Na majukumu yetu yote tunatekeleza kwa pamoja. Tunakaa bwana, vesi hii bwana, wewe utaanza vesi hii, huyu atamaliza vesi hii, huyu atakaa katikati, huyu atakaa hivi. Ndio tuko hivi, tunashirikiana kwa pamoja. Kila mtu anapewa jukumu, kila mtu yani majukumu ni kila mtu ana jukumu hilo.
Hamagay, hatuwezi kusema kwamba muziki wa sasa umebadilika kimashairi kwa namna ambavyo mashairi walikuwa wanayatunga, utunzi wa mashairi. Lakini tunaweza kusema kuna mabadiliko ambayo yanatokea kati ya kipindi na kipindi. Muziki wa enzi ambazo mlikuwa mmeanza nao nyinyi ulikuwa unabebwa na mashairi ambayo ni elimishi, mengine mmebeba topic za kiafya kama ambavyo alizungumza Big Black, ama pombe kuelimisha.
Yeah.
Lakini hivi sasa ni kama maudhui yanabadilika muda baada ya muda. Unaweza kukuta kuna muziki umetungwa, lakini unakuta ujumbe wake ni vionjo tu.
Ni vionjo sana.
Lakini sasa hatuwezi kukosoa kwa sababu enzi, kila enzi na enzi zake, si ndivyo?
Sawa kabisa.
Lakini nyinyi mlikuwa mmebeba hiyo dhima kwa minajili gani?
Unajua kwa sisi tunaanza ndo wakina Professor J wanakuja na chemsha bongo zile. Umeona? Sasa unaona kabisa kwamba chemsha bongo iko juu. Kwa hiyo nao unakuja na kitu gani? Alafu tulikuwa tuna ile kampeni, sio niseme, yani kwamba kuwashawishi wazazi, watu wazima wote watuelewe kwamba muziki wetu sio uni. Unajua muziki ulitoka kama kwenye uni. Sasa tunauleta watu waone muziki sio uni. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu anaandika mada. Lakini hiyo ilienda mpaka miaka fulani wanakuja kina AY. Ndio zile ni raha tu, akaja na mabiti ya kuchezeka chezeka yale, watu wa Kenya huko wanakuja, banjuka tu nini ndo zile. Sasa nafika kipindi mtu anakuwa atengeneze tena message, anaangalia tu beat ambayo inachezeka. Wakina Mr Nice walivyokuja, kina Dudu Baya kwa kipindi. Dudu Baya alianza na mwanangu na Nzamu, alianza na ujumbe, lakini baadaye akaja kubadilika sasa. Zile ndo matakeo nini, yale mabiti ya kuchezeka chezeka wakaama. Sasa hivi imebadilika zaidi, wadogo zetu wana tungo tata sana, kwamba kiasi cha kwamba hata wewe ukikaa hivi huwezi kusikiliza wakati mwingine muziki na watu wazima.
Inategemea lakini na makundi na makundi, lakini wote hao wamefikisha Bongo Flava hapa ilipo.
Lakini unakuta wote ndio yani kwa sababu kila mtu kwa kipindi chake, na wao wameisaidia, kwa sababu tunachowashukuru wadogo zetu kwamba wameifanya muziki umekuwa na thamani.
Wameisongesha.
Unajua kwa sisi kipindi tunakwambia sisi tunalipa shilingi 20,000. Kwanza tulikuwa tunaimba bure, ikaja hiyo 20,000 mara 50,000 mara 200,000. Sasa hivi watu wanalipa mamilioni. Kwa hiyo hawa vijana wa sasa hivi Wameboresha mziki zaidi kwenye maslahi na muonekano wa video zile. Wanatumia gharama kubwa sana kufanya video zao. Sisi Bush Party sisi tumefanya video sisi ilikuwa 200,000. Umeona? Yaani video haikuwa na gharama, lakini kwa kipindi kile ilikuwa inaonekana bonge la video.
Sawa, mmefanya vibao vingi sana ambavyo vingine mmesha tupatia hapa baadhi yake, lakini miongoni mwa vibao ambavyo vimefanya vizuri ni Bush Party.
Yeah. Yeah.
Hebu tupeni historia ya Bush Party hadi inakuja kuwa hit song. Ilikuwaje?
Kwanza Bush Party ilikuwa ni nyimbo ya nyongeza, ilikuwa haipo. Sisi albamu yetu ilikuwa inaitwa Kadi Nyekundu, tulikuwa tushamaliza kabisa kutengeneza album.
Yes.
Sasa lakini Boni ndo producer wetu ya Kadi Nyekundu.
Ilikuwa kwenye albamu gani? Kadi Nyekundu.
Red card hiyo, kadi nyekundu.
Kadi. Sasa Mwindi akasema bwana ongezeni tena nyimbo mbili. Katika nyimbo mbili ndo tukaongeza nyimbo moja inaitwa Kibonge si Uzembe, alimba jamaa tulimpa kwa sababu yeye ndio kipindi hicho Kibonge peke yake.
Ambayo nilifanya mimi.
Sisi wote tulikuwa tuko mbamba. Umeona? Jamaa tulikuwa tunamtania sana Kibonge, Kibonge kwa bora atoe nyimbo kutupumbaza, yani tuone kama Kibonge ni kitu cha kawaida. Kwa tukamwachia akafanya, na ile nyingine ndo Bush Party. Ni ngoma ambayo sisi kwanza tulikuwa tunaona kwamba watu wamekuja na ujumbe tofauti wa kupalima mjini. Tukasema sisi kwa sababu tunakuja tofauti, hatuwezi tena kuja na hivi, ngoja tuwakumbuke na watu wa vijijini. Ndio tukaja na ile Bush Party.
Wa vijijini of course.
Ni ngoma ambayo kiukweli mpaka leo tukikwambia video yake haijaisha ile. Kwa sababu tunaona kule wanasema pale nini pale Mbezi pale unaingia ndani kwa malamba mawili si wapi, ndio Muhogo Mchungu alitupeleka. Sasa kipindi hicho hamna hata umeme, nyumba moja moja. Kwa hiyo ile Bush Party wakati tunaifanya watu wamevaa kibushibushi zile nini 2003 hiyo.
Ilikuwa mwaka 2003.
2003, yeah.
Mpaka tunakuja kuna nini generator imekata mafuta. Kwa hiyo kutoka pale ilikuwa kama saa 3 usiku saa 4 kuja huku sasa Mbezi town kuja kuweka mafuta ni mbali. Kwa hiyo ndio ikaishia pale video, kesho yake ikatolewa.
Video ikaishia hapo.
Ilikuwa bonge moja video.
Video iliishia hapo.
Sawa, kwa watu ambao hawaifahamu Bush Party, tunaiomba.
Yes. Solid Ground Family ndani ya Bush Party, Solid Ground Family ndani Sechereko, Senderemo, yeah, vifijo na mayo.
Ground Family ndani ya Chereko Ndelemo na Mayowe
Nasema njoo ujirushe, njoo ujirushe, usingoje simuliwe, kwani leo ndio leo, wasena mwana bebe jiwe, njoo turuke mimi wewe na yule, baada ya kuuza mazao kwenye tunakwenda kujimwaga kila kona, kila pembe, wote ujibuwika kwa miguu, kwa baskeli, siyo siri.
simuliwe asena mwana bebe jiwe mimi wewe na yule nada tunakwenda kujimwaga kila kona kila pembe wote ujumuika Guta trekta
Bush Party na vinywaji vimefurika kaunta, togwa, mbege, chibuku, gongo na ulazi, pingu, chang'aa na mnazi, kwanja mpaka asubuhi, yani hakuna miogo choma, nyama choma na vyote utavipata tu mradi Bush Party si mchezo, yani mambo.
na vinywaji mbalimbali togwa ndege pingu mataputapu, yani hakuna kulala na mishkaki ya swala, mradi uwe na hela, yani mambo shega hip hop na raga ai mambo shega, say yeah yeah,
DJ anaturusha hip hop. Ai, twende. Say yeah,
Yeah.
say yeah, yeah,
say yeah yeah yeah,
Yeah.
say
say Bushi Party mambo
Mambo chega.
mambo shega.
shega. Bwana, hii ndiyo Bush Party.
Sawa, safi, safi, safi.
Hatari sana.
Tumetoka mbali,
Long
Da sana.
ni vibao ambavyo vimebeba utambulisho wenu kwa kiasi kikubwa.
time, long time. Yeah man.
Kiliwafikisha wapi hichi kibao kwa maana ya kubadili hususan maisha yenu kimuziki? Unajua kuna vibao ambavyo mkikifanya au kuna kazi ambayo unaweza kufanya hata kama mlikuwa mmefanya nyingine, ile moja inakuwa inamaliza kila kitu.
Hii kwanza ilitubadilishia maisha kiasi cha kwamba mpaka nyumbani tukaanza kuhudumia. Unajua sisi tuko wadogo lakini ilitupa hela kiasi cha kwamba tunahudumia familia home, yani kwamba tukienda mikoani na michele, maunga nini, yani ile yani sio nikueleze vipi.
Mpaka huduma tunahudumia nyumbani. Hivyo ilitusogeza, yani
Alafu kipindi kile ndo vijana mageto yale, au sio uko nalala bachumba kipindi unajua utoto utoto magodoro ya kawaida nini magodoro na labda zile za sufi nini. Kwa hiyo nyimbo ilikuja kutupa mafanikio kwa kipindi kile, ina maana mtu unakuta ukiingia chumbani kwako unakuta tanda 6 kwa 6, redio CD ndo zimetoka kipindi kile. Kwa kipindi kile sio mchezo.
sio mchezo.
Sio mchezo.
Ukiingia nyumbani heshima na kuwepo.
Solid Ground hivi sasa mnabadilika vipi kulingana na muda? Muziki sasa hivi umebadilika kama ambavyo wenyewe mlikuwa mnazungumza hapa. Kuna namna ambavyo muziki unafanyika sasa hivi tofauti na enzi ambazo miaka 10 au 15 iliyopita.
Yeah, okay.
Hivi sasa mnabadilika vipi na mnatarajia kutoa pengine nyimbo mpya ambazo zitaendelea kukonga nyoyo za mashabiki zenu?
Sisi unajua 2012 tulitoa ngoma moja inaitwa Happy Birthday. Happy Birthday to you, happy birthday, happy birthday to you.
To you happy birthday to you Solid Ground Family.
Hiyo ngoma tulibadilika kama unakumbuka, tulimba tukarap, lakini katika miondoko ya house imechanganywa na Bongo Flava. Sasa hivi tumekuja na kuna ngoma moja inaitwa Woyo. Ipo katika maadhi ya nini wanasema hii ama piano hiyo.
Ama pia.
Sema woyo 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 woyo, sema woyo.
Kwenye upande wa mapiano. Woyo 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 woyo. Tulikuja tukaingia huko.
Kwa hiyo si huwa tunabadilika badilika, na sasa hivi kuna vitu vingine vinakuja. Tunafanya show Dodoma miaka 30 ya Bongo Flava Huko bwana kuna jamaa yetu mmoja tu Busanda anasema atakuja na mbuzi. Kwa Busanda anakuja na mbuzi, tunapanda naye kwenye mbuzi. Tukishamaliza hizi show za miaka 30 ya Bongo Flava ndio tutaanza kuachia vibao. Kwa sababu sasa hivi tuko busy sana na interview zile za hizi show nini. Hatuwezi kuachia nyimbo, tutajichanganya.
Yaani shortly ngoma zinakuja. Ngoma zinakuja na tumefunguka. Tumeamua kufunguka, ngoma zinakuja.
Miaka 30 na matamasha ambayo yanafanyika hivi sasa, miaka 30 ya Bongo Flava imebadilisha nini?
Yes. Yeah.
Kuna kitu ambacho pengine mlivyokuwa mna perform au mlivyokuwa mnasherehesha hususan kwenye majukwaa, kuna namna ambavyo mmepata wazo la kufanya kitu kipya kutokana na jukwaa hilo,
Yeah. Sana. Sana, kwa sababu tumekuja tumeona kwamba kweli miaka 30 ya Bongo Flava na the way jinsi tamasha watu wanavyotupokea,
Watu wanavyotupokea yani, alafu ule watu wana hamu kwamba tusikie tena.
yani sio mchezo.
Yaani unajua kama tulipotea hapa katikati, lakini tunaona hii mbona watu wanatupokea kama tumetoka leo. Kwa ile sio sisi, yani wote ambao wanaimba ile miaka 30 ya Bongo Flava wote wameingia studio.
Mpaka tiketi zinaisha, yani sio kitu cha kawaida. Yani sio sisi wote ambao wapo.
Wameona kabisa kumbe muziki bado unatuhitaji, kwa sababu hapa katikati tuliaminishwa kwamba Wakongo wameisha, sijui nini nini, umeelewa eh?
Yeah.
Wakongo wamefulia, sijui kitu gani. Kwa hiyo kupitia matamasha kwa hiyo ni hatari sana.
mkaamua kuonesha kwa mfano? Sasa hivi mngetamani kitu gani? Mnafikiri mnaweza mna nafasi pia ya kushauri mnapotazama muziki wa Bongo Flava, mna yapi ya kushauri wanamuziki ambao sasa hivi ndo wanachipukia, wanatamani kufika na kudumu kwenye muziki wa muda mrefu kama nyinyi,
Watengeneze nyimbo za kudumu kama sisi. Umeona kama leo sisi hizi tunakumbukwa, zinatupa manufaa tena.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunatumia akili nyingi sana kutengeneza nyimbo. Umeona kwa hiyo watumie akili nyingi, watengeneze nyimbo zenye maujumbe mazuri. Sawa, za burudani zipo, lakini maudhui mazuri kiasi cha kwamba mtu yote anaweza kusikia.
Yenye maudhui. Yeah.
Unajua hata ile miaka 30 tulikuwa tunaadhimisha wenzetu waliokufa, tulikuwa tuna nani Mwamposa. Akasema mimi napenda nyimbo zenu, lakini kuna baadhi ya nyimbo nashindwa kuzisikiza. Kwa hiyo katungeni tungo nzuri. Sasa tukasema kumbe hadi nani maaskofu sijui manabii wanasikiza ngoma zetu.
wanafuatilia?
Maana sasa kuambia wadogo zetu watunge tungo nzuri, sisi viongozi wa dini pia nao wanasikiza hii muziki.
Mashehe,
Sawa. Yeah. Black.
Ni hivyo, yani sasa hivi wanamuziki chipukizi wanachotakiwa ni kwamba wafanye miziki yenye maudhui, yenye kuelimisha, kuburudisha, yani miziki yenye adabu, yenye heshima.
Basi nawashukuru sana.
Alafu waimbe vitu ambavyo ni reality, vitu ambavyo vimenyoka.
Ninawashukuru sana. Tuage kwa moja kwa ufupi sana na wimbo Birthday.
Shukrani.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Day to you, happy birthday to you, Solid Ground for
Ndugu zako tupo hapa, tupo twasherekea siku yako ya kuzaliwa, hivyo shaka ondoa, kama keki imefika ama gai na sherehesha, msaga sumu wataturusha mpaka kuna kucha.
Asanteni sana.
Happy birthday.
Asante sana.
Shukran sana.
Tunawashukuru sana kuwa nasi studioni.
Asante sana.
Shukran sana.
Solid Ground Family tumekuwa nao hapa studioni kwenye mjadala wetu ndani ya Habari Wikiendi, wakizungumza miaka yao 30 ndani ya Bongo Flava.
Family.
Wamedumu kwa muda mrefu na tumekuwa na haja ya kuzungumza nao, na tumekuwa naye Hamad Ramadhan Selemani maarufu Hamagai, tumekuwa naye hapa, lakini pia tumekuwa naye Abdalla Akili Abdalla, Big Black tumekuwa naye pale pia, tumezungumza naye vizuri kabisa. Tunawashukuru na tunawatakia kila heri katika ujio wenu mpya pia.
Asante sana.
Asante sana. Ni hivyo tunakamilisha kwenye mjadala wetu ndani ya Habari Wikiendi namna hiyo.